Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club kuhusiana na dili la mchezaji Elie Mpanzu, ambapo tunashuhudia kwa sasa amekuwa akihusishwa kutafutwa na vilabu vingi ndani ya nchi ya Tanzania, hata nje ya nchi ya Tanzania, katika bara la Ulaya, hata hapa barani Afrika. Kwa hiyo taarifa zimekuwa ni nyingi kumhusu mchezaji Elie Mpanzu Kibisawala ambaye amekuwa na kiwango bora sana tokea jiunge na klabu ya soka ya Simba katika dirisha lile dogo la usajili akitokea katika klabu ya soka ya AS Vita Club. Taarifa za ndani kabisa ni kwamba klabu ya soka ya Yanga Sports Club wameweza kufanya mazungumzo na management ambayo inamsimamia mchezaji Elie Mpanzu, bila kusahau klabu ya soka ya KRC Genk nao pia wameweza kufanya mazungumzo na management inayosimamia mchezaji anayofahamika kwa jina la Elie Mpanzu, bila kusahau klabu ya soka ya Brest inayoshiriki ligi kuu nchini Ufaransa nao pia ni miongoni mwa klabu ambayo wameweza kuulizia huduma ya mchezaji Elie Mpanzu, bila kusahau klabu ya soka ya RS Berkane ya nchini Morocco nao pia wameweza kuulizia uwezekano wa kuipata huduma ya mchezaji Elie Mpanzu. Sasa kutokana na taarifa hizi ambazo zimeweza kusambaa moja kwa moja, basi kwa upande mwingine mchezaji Elie Mpanzu ameweza kujitokeza hadharani na kuweza kujibu kwa hiki ambacho kinasemwa kwamba mchezaji huyu kwamba mara yupo Simba kwa mkopo, mara atakwenda kuuzwa ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club. Lakini kabla ya kwenda kukiangalia kile ambacho ameweza kukisema mchezaji Elie Mpanzu, ngoja tukakujuze kile ambacho ameweza kukisema meneja habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Simba Ahmed Ali kuhusiana na mkataba wa mchezaji Elie Mpanzu ndani ya klabu ya soka ya Simba. Cha kwanza, kupitia mitandao yake ya kijamii ameweza kumposti mchezaji Elie Mpanzu siku ya leo na kuandika hivi: kituo kimoja cha redio kimeripoti kuwa Mpanzu ameomba kuondoka Simba kwa kuwa amepata timu na anataka kununua mkataba wake ambao thamani ya kuvunja mkataba huo ni milioni 350. Taarifa hii ni mwendelezo wa taarifa za makusudi zenye lengo la kuuzua taharuki ndani ya klabu yetu. Hakuna ofa yoyote ya Elie Mpanzu iliyowasilishwa kwenye klabu yetu wala mchezaji mwenyewe hajawasilisha ombi la aina hiyo. Kama haitoshi, gharama ya kununua mkataba wa Mpanzu ni zaidi ya thamani iliyotajwa na radio hiyo. Kwa ufupi ni kwamba Volcano, yani Elie Mpanzu, ataendelea kusalia unyamani kwa msimu mingine ijayo. Kwenye mpango wa kuboresha kikosi chetu kwa ajili ya msimu ujao, jukumu letu ni kuwabakisha wachezaji wetu bora kisha kuongeza bora wengine. Huyo ni meneja habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Simba Ahmed Ali akithibitisha kwamba hakuna kinachoongelewa basi si sahihi, kwa sababu Elie Mpanzu bado ni mchezaji wa klabu ya soka ya Simba na hajawasilisha ofa yoyote ile ya kuondoka ndani ya klabu ya soka ya Simba. Sasa kutokana na taarifa hizi kuwa nyingi, Elie Mpanzu naye pia kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram wenye jina Elie Mpanzu naye pia ameweza kufunguka maneno yanayosema hivi: habari zenu wapenzi wa klabu yetu ya Simba Sports Club. Tangu mechi iliyopita binafsi nilihisi kulaaniwa kwa kutoweza kupata kile ambacho sisi timu nzima tulikuwa tumekiahidi. Nilivunjika, lakini sio mwisho wa dunia. Kadri tunavyoishi tutaendelea kupigana. Kwa sasa niko likizoni Kinshasa ili kutumia muda fulani na familia yangu, lakini hivi karibuni itarudi pamoja nanyi kujiandaa kwa ajili ya msimu ujao na kuanza kutekeleza ndoto hii ambayo ilikuwepo msimu uliopita. Tuwe pamoja, tuzingatie malengo yetu ya msimu ujao. Tutafaulu ikiwa sisi sote wanariadha wenyewe, usimamizi, nyinyi wafuasi ambao ni wachezaji wetu wakuu, kwa pamoja tutaongeza juhudi zetu, kila mmoja katika jukumu lake. Tutavuka pale tulipojiwekea mipaka msimu uliopita. Elie Mpanzu Kibisawala. Pia fuata ukurasa wangu Facebook, kiungo mwenye maoni ya kwanza. Huyo ni Elie Mpanzu akithibitisha kwamba bado yupo sana unyamani. Kwa sasa kilichopo yupo kwao Kinshasa, Kongo, kwa ajili ya mapumziko, yuko na familia, lakini atarejea Simba kwa sababu bado ana mkataba na klabu ya soka ya Simba. Kwa mujibu wa taarifa zilizopo ni kwamba nyota huyu bado amesalia na mkataba wa miaka miwili ndani ya klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo bado yupo sana Msimbazi, na tuna taarifa zinadai kwamba viongozi wa Simba kwa sasa wanajaribu kufanya mazungumzo na mchezaji huyu ili kuweza kumboreshea mkataba wake kwa sababu ameonekana kuwa bora. Kwa hiyo Simba hawataki kumpoteza kwa namna yoyote ile. Bwana, ni maoni mtazamo kwa kile ambacho amekisema ELLIE MPANZU. Una nafasi ya kwenda eneo la comment na kushare nasi maoni yako.